Kukabiliana na roho ya upinzani. Uwe tayari kukabiliana na upinzani. Ukipewa kitu cha thamani ndani mwako, uwe na uhakika pia nguvu kubwa iliyo kinyume na wewe itakuwepo. Uwe na uhakika huo pia kwamba kila ambacho Mungu ameweka ndani mwako hakiwezi kutokeza tu hivi hivi. Lazima uwe na uhakika pia upinzani utakuwepo. Upinzani utakuweko. Na upinzani mwingine unaanzia ndani, mwingine unatoka nje. Kwa hiyo lazima uwe na utayari pia wa kukabiliana, kuhakikisha kwamba unapambana kabisa. Tulivyoenda kule kwenye kutembelea wanyama kule kwenye mbuga kule Serengeti, yule aliyekuwa anatuongoza akawa anashangaza kidogo mambo ambayo alikuwa anazungumza, mambo mengine mapya ambayo sijawahi kusikia. Na akawa anatueleza juu ya nyati. Akatueleza juu ya nyati, tabia zake, akaeleza nyama, anaeleza. Sasa alinishangaza sehemu moja, akasema kwamba huyu mnyama hawezi kuzaa mpaka ahakikishe eneo analotaka kuzaa ni salama. Na akasema anaweza akaahirisha hata wiki mbele akiendelea kutafuta eneo salama. Eneo salama. Tafsiri yake nini? Anakabiliana na upinzani unaoweza ukaua kila anachotaka kukitoa. Na kila alichokibeba amekithamini. Na tena anapambana kuona kwamba hakipotei kirahisi rahisi. Sasa leo tuna wazazi wengi tu ambao watoto wanapotea kirahisi rahisi kabisa. Tuna ndoa nyingi tu zinayumba kirahisi rahisi kabisa. Tuna familia nyingi tu zinayumba kirahisi rahisi. Yaani ukiuliza sababu ya kuyumba unashangaa kwamba nyinyi kwa nini mnayumba? Nini kinawafanya msitembee? Nini kinawafanya boti yenu iingize maji? Na boti inaingiza maji, wako ndani, lile shimo linaloingiza maji wanalitanua tena kabisa. Yaani ni kwamba sio hawatumii akili zao, hawatumii neema waliopewa kuziba lile shimo. Wao ni kwamba wanalitanua zaidi, wanatanua zaidi, wanatanua zaidi. Kwa hiyo maji yanazidi kuingia ndani, na wao wako ndani ya chombo, watoto wako ndani ya chombo, wana familia wengine, extended family wako ndani ya chombo.